الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهدي الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. صلوات الله والسلام عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة الإيمان، أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى وطاعته، فقد فاز المتقون. وبعد، يقول الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. أخي المسلم، من ينظر إلى واقع الأمة الإسلامية اليوم سيجد الفرقة والتشتت والتحزب والتعصب مما يحزن العاقل. ولو سألنا أنفسنا، نحن ننقاد لأوامر الله سبحانه وتعالى. الله أمرنا بأداء الصلاة أمر، والصيام أمر، والزكاة أمر، وحج أمر، فانقدنا لهذه الأوامر وتركنا أمر الاعتصام، مع أن الأمر للوجوب فقها وعقلا، وأن النزاع لا تأتي في الأمة إلا بالفشل الذريع. وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تنازعوا فتفشلوا. فشل في كل شيء، فشل في مجال العلم، فشل في مجال الاقتصاد، فشل في مجال المجتمع، فشل في مجال القيادة، فشل في كل شيء، في كل صغيرة وكبيرة. كيف نعيد لهذه الأمة مجدها؟ هذا هو السؤال الذي يفرض نفسه. علينا أن ننظر إلى مواقع الخلل. أين الخلل؟ الخلل في ذوات أنفسنا وفي الأنانية المفرطة. أنا إذا لم أكن أنا فلا شيء. فقدان أولويات الأمور في حياتنا، ضعف أدب الخلاف. نعم، قد نختلف، ولكن لماذا لا نتأدب في الاختلاف؟ الفهم السيء للنصوص الشرعية، عدم الاحترام الآخرين، وضعف خطط استراتيجية بعيدة المدى. ثم نحن Nuibu zamana walaibu fina wama lizamanina aibun siwana. Yaqulu al-Mustafa salawatullahi wassalamu alayhi: alaykum biljamaa waman shadha shadha fi nnar. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake Mtume Muhammad salawatullahi wassalamu alayhi, Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha ndani ya Qur'ani kuwa na mshikamano, wa'tasimu bihablillahi jamia. Lakini tukiangalia ile waqi ya umma vile tulivyo, ukweli wa mambo ni kuwa mipasuko kila asubuhi inaongezeka katika safu za umma wa Kiislamu. Ile khairia tulotakikana tuwe nayo, kuntum khaira umma, inakosekana kwa sababu ya mipasuko yetu. Na hii ni amri ya Mwenyezi Mungu sisi kuwa na mshikamano. Na ukitizama amri zingine tunazitekeleza. Amri ya sala tunaoisali ni amr, na saumu ni amr, na zaka ni amr, na haji ni amr. Amri hizi nyingine tukazitekeleza, lakini amri hii ya mshikamano ikakosekana. Sababu ni nini? Kuna sababu nyingi, lakini miongoni mwa zile sababu za kimsingi ni ule ubinafsi katika mujtamaati zetu. Yaani, ikiwa si mimi basi lisiwe, mpaka niwe mimi. Hili limeleta matatizo makubwa sana katika mujtamaa wetu, na kukosekana zile aulawiyat ya mambo. Aulawiyati zetu ni zipi? Ni yapi yale mambo ambayo yataka tuyape kipaumbele katika jamii zetu? Na tukienda kwenye ilmu shar'i, furu' almasail, haiwezi hata siku moja watu kuwa ani watu watafahamu ufahamu mmoja katika furu'i za kimasail, haiwezekani kabisa. Bado kutabaki kila mmoja ana ijtihadi yake katika furu'i za masail. Lakini kwa nini kusiwe na adabu ya kuheshimiana katika furu'i za masail? Ufahamu wa kisawasawa wa kuifahamu dini yetu na hishma ikabaki, pamoja na kwamba kuna kadhaya twaweza tukawa hatukufahamiana, lakini sisi tumeshindwa leo, na tumeshindwa na watu ambao ukienda kuangalia tofauti zao ni nyingi, lakini wanao common goals katika maisha yao. Wanayo mambo fulani hawakubali katika mambo yale pawe na mpasuko baina yao. Lakini sisi khaira umma tumeshindwa kufanya hivyo. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutaka tumtii yeye na mtume wake salawatullahi wasalamu alayhi, na tujiepushe na nizaa, kwa sababu nizaa haileti katika umma isipokuwa natija iliyotajwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Wala tanaza'u fatafshalu, musiwe na nizaa, musigombane, Mkigombana itakuwa ni fashal. Ni fashal katika kila jambo. Fashal dharia, fashal katika majali ya taalim, fashal katika majali ya iktisad, fashal katika majali ya qiyada, fashal katika qadaya ijtimaiya, ila akhiri ma hunalik. Kwa nini? Kwa sababu hatmia ya nizaa ni kuwa kutakuwa na mivutano. Pahali pakiwa na mivutano hakuwezi kukapatikana khairi ndani yake. Ndani yake itakuwa ni fashal, kama alivyotaja Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani. Sasa tutafanyaje tutoke katika janga hili ambalo ni janga liko katika ulimwengu wa Kiislamu, sio hapa tu, bali katika ulimwengu wa Kiislamu wote? Ni mawimbi mazito ya furqa yanayoendelea. Al-audatu sadiqa ila Allah subhanahu wa ta'ala ndio hali ya kwanza, kuondoa ule ubinafsi wetu katika mambo yetu na tukarudi kwa Mwenyezi Mungu kikweli kweli, kwa sababu mara nyingi sisi twasema zama hizi, zama mpaka sasa masaa ni 40 au yamekuwa 25, masaa ni 40. Nuibu zamana, nuibu zamana, sisi twazitia doa na kuzitia aibu zama, tukisema kwamba zama hizi si zama hizi, ni sisi tunaoishi katika zama hizi. Nuibu zamana wal aibu fina, sisi twazitia kasoro zama, lakini ukweli wa mambo zile aibu zipo kwetu sisi. Wama lizamanina aibun siwana, hazina zama zetu aibu isipokuwa sisi tunaoishi katika zama hizi. Kwa nini tunashindwa kuwa na ufahamu wa kuweza kuelewa kwamba kuna mambo katika mujtamai wetu yahitaji juhudi zetu sote pamoja? Ikiwa watu biikhtilafi masharibihim wanaweza wakaangalia masalihi mushtarak, wakafanya mambo pamoja, pamoja na kwamba wanazo tofauti, lakini wakajua kwamba kuna common goals, wakaweza kushirikiana na wakafaulu. Na hawana hidaya kama yetu sisi. Sisi tuna hidaya, tuna mwongozo ulio bora kabisa, kwa sababu tuna mwongozo wa kitabu cha Mwenyezi Mungu kilichotafsiriwa na suna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasulih. Yani nizai zetu tunao pahali pa kuangalia lipi ni la sawa kati ya huku kutofahamiana kwetu, kwa sababu kuna hadi ya Qur'ani, kuna na hadi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambao ni mufassira ya kututafsiria sisi Qur'ani. Inni utitu alqur'ana wa mithlahu ma'a, atueleza salawatullahi wasalamu alayhi kwamba mimi nimepewa Qur'ani na mfano wake. Kwa hivyo hamna tatizo ambalo hatuwezi kulipatia ufumbuzi tatizo lile. Lakini ikiwa matatizo yapo katika nafsi za watu, vipi itapata ufumbuzi? Ilaji yake ni lazima turudi kwenye nafsi zetu, tuzifanyie ilaji, tuzifanyie dawa zile nafsi zetu. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Laiti ingekuwa kujibadilisha ni kwa nje, ingekuwa masala rahisi.
Kama ilikuwa kujibadilisha ni kwa madhari ya nje, basi ingekuwa ni rahisi, lakini panapotakikana pabadilishwe ni ndani, na ndani kumejaa ugonjwa, amradhul qulub min hasadin wa su'u dhann wa ahqad wa hubbu riyasa wa hubbu dhuhur. Haya yote ni magonjwa watu wanayo ndani ya nyoyo zao, lakini nje huku wanayatoa kwa jina la Uislamu na jina la kutaka usawa. Lakini ukweli wa mambo la, si kwamba ataka usawa wala autaka Uislamu, ni ugonjwa upo ndani ya nafsi yake, aona kwa nini awe ni fulani. Dhalika fadlullah yu'tihi man yasha. Hiyo ni fadhila ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anampa anayemtaka katika waja wake. Kwa hivyo sisi tuna masafa marefu tunayoyahitaji kufanyia ilaji ya nafsi zetu ndani, kwa sababu kwenye nafsi kuna siraa baina alhaqi walbatil, siraa baina mail ila shahawati nafs واتباع الحق, mail ila aladati والتقاليد الموروثة التي تخالف هدي الله وهدي رسوله. Yani pana matatizo mengi, na haya matatizo mengi yake ukiyatizama ni kwamba tuangalia ndani huku kuna mivutano baina ya watu wafuate sawa anaoitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na aloifundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kwenda kutaka kuridhishana. Twendeni kila mmoja afanye vile anavyotaka, wakati la katika miamalat tumepewa fursa ya kujitahidi, kwa sababu miamala ni vitu ambavyo vinaenda vikibadilika, lakini katika ibadat ni masaili tawqifia, hayahitaji ijtihadi ya mtu yoyote. Yataka watu wabaki katika nusus ash-shar'iyya pasina kuzidisha kitu chochote. Lakini ma'al asaf, awaiq zilioko mbele zetu ni nyingi sana. Aqabat amama i'tisami al-umma bilhaq kathira, zile pingamizi mbele yetu katika kuwa na i'tisam na mshikamano, pamoja kwamba hii ni matlab shar'i, pingamizi ni nyingi, zikianzia pingamizi zilioko ndani ya nafsi zetu. Na shaitani sasa hapa anapata fursa, wakati sisi kukiwa na misukosuko baina yetu, shaitani anapata fursa ya kuitumia fursa ile kuzidisha zile furqa kati yetu sisi. Mbali na kuwa kuna dhaf shadid katika umma kusoma dini yetu kisawa sawa, alaka zetu na kitabu cha Mwenyezi Mungu na mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ni dhaifu, hasa alfiqh fi awlawiyati al-umur, alfiqhu fi awlawiyati al-umur, ufahamu wa kina katika awlawiyati al-umur. Je, kujuruhiana sisi na kutumia manabir tukajuruhiana na kukashfiana na kutiana aibu ndilo muhimu katika zama hizi, au kuushika umma mkono Kuutoa katika ile hali ya dhaifu, kuupeleka katika ufahamu wa kimakosa wa kuufahamu Uislamu wetu, na kukosekana khita mushtaraka ya taawun baina afradi lumma, namna gani tutautoa umma wetu katika unyonge huu? Vipi tutajitoa katika unyonge huu? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuteremshia kitabu, akatuletea na mwalimu ambaye ni mwalimu bora, hakuna mfano wake, na wafuasi wake wa mwanzo walomfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam wakawa ndio wafuasi bora, bali Mtume sallallahu alayhi wasallam akatutaka sisi tuwachukue wale wafuasi wake wawe ndio mithali mzuri kwetu sisi, hasa khulafa ar-rashidin. Akatutajia khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Bora wa karne ni karne ile aloishi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha iliyofuatia, kisha iliyofuatia. Ubora wa umma huu ni pale tutapojitambua kuweza kuwa na tasamuh baina yetu na kughadhi tarf na baadhi ya akhta ambazo zapatikana kwa wenzetu, kwa sababu la isma li ahad, hakuna mtu ambaye ni maasum na kukosea, na hakuna mtu ambaye ataweza kusema kwamba yeye yake tu ndio ya sawa, wengine wote hawafai. Tukawa tunagawanya card, ma red card za kuwatoa watu wengine katika manhaji ya sawa, kwa sababu kukuza mikao ya furqa ambayo inawafurahisha a'da'u hadha din. A'da hadha din wanapenda wakiona sisi tunazidi kupasuka kila asubuhi. Subhanallah, aina al-uqul wa aina al-uqala? Ziko wapi akili na wako wapi wenye akili? Sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani mara nyingi anawazungumzia wanadamu watumie tambuzi zao, zile hasisi zao za sam' na basar na aql na qulub, wafahamu utendakazi wa Mwenyezi Mungu na wao kubaki katika ubora wao. Lakini maal asaf watu wanakuwa na taklid al-a'ma, muigizo wa upofu upofu, pasina mtu kutumia akili yake. Msomi yoyote ambaye ni muqallid a'ma hazidishi katika umma ila matatizo. Kwa hivyo tahazub ya aina yoyote, takdisi albashar ya aina yoyote haizidishi katika umma wetu ila matatizo. Lazima tujue an-nusus al-muqaddasa ni Qur'ani na suna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ufahamu wa mwanadamu mwingine wowote ni mahalu nadhar. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azibadilishe zile hali zetu. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ile tuwe na auda sadiqa ila Allah Subhanahu wa Ta'ala, turudi kikweli kweli kwa Mwenyezi Mungu. Na tukirudi kikweli kweli kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atatutakabalia na i'tisam itapatikana na izi itakuwa ni ya Allah na mtume wake na waumini. Qul innal izzata lillahi wa lirasulihi wa lilmu'minin. Aqulu ma tasma'un Wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim wal barrul karim. Ghafir adh-dhanb wa qabil at-tawb shadid al-iqab dhi at-tawl la ilaha illa huwa ilayhi al-masir. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu balagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa tarakana ala al-mahajjati al-bayda layluha kanahariha la yazighu anha illa halik. Salawatullahi wa salamu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man ikhtafa athara ila yawmiddin. Amma ba'd. Ikhwata al-iman, usikum wa nafsi bitaqwa Allah subhanahu wa ta'ala wa ta'atihi faqad faza almuttaqun. Wasia wangu ni mambo matatu. Sisi tukitaka kufaulu katika hii dunia, jambo la kwanza, tuwe ni watu wenye kuhimizana yenye kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kabla hujasema na kabla hujatenda, jaribu kupata ushauri kwa watu ambao unawaona wewe unawaenzi au unawaona ni uqala, ili usitafarrad katika misimamo ya masaili ya umma peke yako. Wa amruhum shura bainahum. Na siku zote mwanadamu akitafuta ushauri anapata ushauri wa khairi. Jambo la pili, kila ukitaka kufanya jambo jiulize swali: je, hili nitakalo kulifanya au kulitenda lasaidia kuunyanyua umma kuwa bora? Ikiwa huwezi kuchangia kuleta mshikamano, usichangie mipasuko, kwa sababu ile mipasuko iliyoko yatosha. Mipasuko iliyoko katika umma yatosha, bali imezidi. Siku zote ukitaka kufanya jambo jiulize, nachangia zuri katika umma au nachangia ubaya? Wasia watatu, saa zote kuwa ni mtu mwenye kushiriki kufanya khairi, ima kwa unachokimiliki au kwa nguvu zako. Ukiwa umeshindwa kwa yote, basi usishindwe kuwaombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wale wanaofanya khairi, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awasaidie katika ile khairi wanaofanya. Lakini usiwe ni mtu mwenye kuchangia maovu wala kuwatia dosari wale wanaojaribu kusaidia umma kwenda mbele. Kuwa na mchango mzuri katika umma. Usiwe ni mtu mwenye kuwa na mchango mbaya, kwa sababu tarikhi siku moja itasema. Wacha watu wakikukumbuka wakukumbuke kwa mazuri, waseme alipita hapa na hii ni athari yake mzuri. Wasiseme alipita hapa na hii ndio shari aloileta. Si vizuri Muislamu kwamba watu wamkumbuke kwa ubaya, au unapoondoka watu wafurahie kuondoka kwako, bali yatakikana Muislamu awe ni mtu atakayetajwa kwa uzuri, na watu ukiondoka katika dunia wawe watakukumbuka kwa mazuri yako uliofanya. Na wale wema waliotangulia tumetakikaniwa tuwaombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wamekwenda mbele ya haki, ile juhudi yao walioifanya kwa kiasi cha ilmu zao waliokuwa nazo ni michango yao ambao mahadu lana tariq, wametuwekea ile njia ambayo sasa hivi sisi twaipita. Humul ladhina mahadu lana tariq. Si vizuri leo Sisi tukawa hatukumbuki fadhila za watu waliofanya mazuri katika mujtamai wetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni watu wenye kukumbuka mazuri yaliyofanywa na wenzetu, bali na kuwaombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweke yale mazuri walotenda katika mizani ya hasanati zao, yauma la yanfa'u malun wala banun. Yaqulu Allah Subhanahu wa Ta'ala fi muhkami tanzili mukhbiran wa amira, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبو بكر الصديق رضي الله عنه، وعمر الفاروق رضي الله عنه، وعثمان ذا النورين رضي الله عنه، وعلي بن أبي طالب رضي الله عنه، وسائر أصحاب رسول الله أجمعين، وعنا معهم بمنك وكرمك وإحسانك إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم ألف بين قلوبنا، اللهم ألف بين قلوبنا، واصلح ذات بيننا، واهدنا سبل السلام. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا، وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.